Hata kama umekata tamaa, hii ndio ile siku ambayo utakaofanikiwa. Yaani hata kama ulikata tamaa namna gani, ile siku ambayo uliosema kwamba nimechoka, nimeshafanya vipimo vyote, nimeshakutana na maspecialisti wote wa uzazi, ila sasa hivi tu ninahitaji ni relax, ninahitaji nitulie, na Mwenyezi Mungu akijalia, na mimi najua tu nitafanikiwa kubeba ujauzito. Wengi wao walipojipa tu muda hiki kipindi, ndio kile kipindi walipokuja kujikuta wana ujauzito wa wiki 2, wana ujauzito wa wiki 3, wengine hadi mwezi mmoja wanaelekea mwezi wa pili. Kwa sababu gani? Kipindi ambacho mwili huwa unapunguza pressure, kipindi ambacho mwili huwa unapunguza zile stress, lakini kipindi ambacho mwili unakuwa unatulia, hauna tena ule uhitaji wa kubeba ujauzito, ndio wengi wanajikuta wamefanikiwa, ila tu kama hauna changamoto either infection ya hormones, ya mirija, lakini pia hauna shida ya vimbe, pia utendaji kazi wako sana kwenye mayai na kwenye kizazi upo vizuri kabisa, wakajikuta wamefanikiwa moja kwa moja. Mnasema hivi kwa sababu gani? Ndani ya ule usimamizi, lakini pia ile programu yetu ya Nipo Nawe katika safari ya kuitwa mama, wanawake wengi ndio wajaribu kuelekeza kuelekea uelekeo, walifanikiwa kwa haraka zaidi. Ikiwa ni moja wapo ambao unajiuliza namna gani unaweza ukapata mwongozo na usimamizi, hebu nitumie message au comment hapo chini, nahitaji mwongozo, nitakupa utaratibu mzuri tu ambao utaongea ndani ya usimamizi huu.